103.3 CFM Dodoma.
Wema na fadhili zako zanifuata, furaha yako Bwana wangu, hiyo ni nguvu zangu. Umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Bwana, umwema Yesu, asante.
Dakika 41 baada ya kuweza kutimu saa 3 kamili asubuhi. Hii ni Gospel Sunday ya CFM bwana. Rekodi yaitwa Nashukuru ya kwake Sarah Dominick pamoja naye Uncle Steve kutoka katika jiji la Dodoma. Mmesikiliza asubuhi hapa leo na mapema kweli kweli, leo tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2023, kwa mara ya kwanza jukwaa la Acha Niimbe liko kwa ajili yake Sarah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa, niko fresh, niko tumaini yetu ni Kristo.
Uko fresh? Tumaini letu. Karibu sana kwa Gospel Sunday.
Asante kabisa.
Nimefurahi kuweza kuona tabasamu la kutosha, amani ya Bwana iko nawe.
Amina, nimefurahi pia.
Umeambatana pia na my brother. Karibu sana brother.
Asante, asante, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul Lule.
Paul Lule.
Yeah.
Ni mtu na dadake? Maana naona kama kuna ushabihiano hivi sio ya kufanana au?
Ah, tunafanana katika Kristo, unajua huwa tunafanana.
Ah bwana.
Lakini kwa rangi nje na
Mimi mgogomie mtafanana kweli?
kwa rangi pia tunafanana.
Mimi mbona mweusi? Mimi mweupe.
Kabisa kabisa, tunafanana na wengi huwa wanatuchukua katika mazingira ya namna hiyo.
Sure. Amina, barikiwe sana.
Lakini mimi namsupport kwenye kazi zake na support kufika kwenye sehemu kama hii, kwa niko nyuma yake kwa ajili ya hilo.
Kabisa. Barikiwa sana kwa nafasi ulionayo.
Wengine wanasema meneja, wengine hivyo, lakini mimi ni mtumishi kwa ajili yake.
Vyovyote atakavyokuita. Yes. Na unajua mimi nina miaka kama 13 sasa hivi kwenye media, lakini redio nilizotoka zote nimefanya gospel.
Ndio.
Nilikuwa nabadilisha tu majina. Huko nilipokuwepo kuna kipindi nikiita jina fulani, lakini nilikuja hapa pia nikapaita jina fulani.
Sawa sawa.
Lakini watu wamekuwa wakihitaji vijana waimbaji wanasema, brother, naomba wewe meneja wangu, lakini mimi sitaki kuwa meneja. Unajua utangazaji na kuwa meneja ni issue nyingine kabisa tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa.
Kwa hiyo mnachokifanya, Mungu akubariki sana. Kwa nini ukamchagua Sarah Dominick?
Amina. Kwa sababu ilikuja hivi, nilikutana naye studio Sala, ilikuwa ni Kisasa.
Wapi? Kisasa. Kwa nani?
Kwa Yona.
Yes, producer Yona, yes, nampata.
Producer Yona. Kwa tulivyokutana naye pale Sala, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwaya fulani, nilikuwa na mwenyekiti mimi.
Yes.
Nika share idea naye kwa kuomba simu yake kuangalia nyimbo alizoimba.
Alizoimba.
Nikakuta amefanya video nzuri sana, nikamuuliza umezifikisha labda media gani? Na mimi si kipindi hicho tunaenda kwa ajili ya kwaya, bado hatujafika sehemu yoyote. Nikaona na video nzuri, anaimba vizuri, lakini hazijaenda kokote.
Sawa sawa.
Kaambia sasa nataka tuzipeleke hizi nyimbo kwenye media. Akasema it's okay. Ndio nikajuana na Sala hapo, basi tukaanza safari yetu ya kutangaza injili kwa njia ya uimbaji iende mbali zaidi. Kwa hiyo na leo tuko hapa, niko kwa ajili ya hilo.
Yeah, sure. Sawa, kwa hiyo wewe na Sarah ni marafiki tu ambao mnawe kusapotiana kwenye huduma ya Bwana.
Nimefika hapa kwenye huduma, tunashirikiana katika swala zima la injili. Kwa hiyo muda unapofika kwamba sasa tunafanya kitu gani, tayari nakuwa naelewa ni jukumu langu sasa.
Amen, amen. Yes. Jukumu lako kubwa sana.
Jukumu lake yeye nampa majukumu, kisha amepata ujumbe, Mungu kasema naye afanye vizuri.
Paul, hauna sababu ya kusimama kama manage. Najua management watu wanajuaga tu labda mpaka toe fedha, lakini kumconnect kwenye media. Unajua Sarah jana aliandika ujumbe mzito sana kwenye page zake mpaka nimeanza kufuatilia, anasema naenda media kubwa CFM kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamtengenezea poster nikasema hiyo hapo dada, hebu twende kwenye ulimwengu wa kutujue.
Yeah.
My brother, I can't believe. Yaani natamani kesho kukucha. Akasema naoma, lakini kama hivyo tumemleta leo kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo hauna nafasi ya kujiita kama ni manager wake ambao una manage, kwa sababu pia mume wake anasikiliza sasa hivi kipindi, najua ameelewa pia support yako ambayo umekuwa umekimpatia.
Kabisa. Kabisa. Kuna media fulani tulienda, ilikuwa ni upande wa TV.
Sure.
Wale ndo walinipa jina kwamba we ni meneja wa Sara hapa Dodoma.
Hapa Dodoma. Sure. I know.
Na media tunazokuwa tunaenda kila mtu ananiambia meneja, na wewe unalizungumzia hiyo hiyo kama meneja. Kwa hiyo lakini mara nyingi Sala yeye anafanya tu muziki, lakini bado ananitegemea mimi kufikia hizi media.
You deserve. Sure.
Kwa hiyo hata kufika hapa Bado ni mimi.
Kwa sababu ya hilo.
Kwa hiyo anaheshimu hicho na mimi naheshimu hicho vile anavyoniheshimu na mimi namheshimu vile anavyoniheshimu.
Na mimi mtu wa kwanza kuunganishwa kabla ya Sarah ilikuwa ni wewe.
Kabisa.
Ilikuwa ni Jumapili imetoka kwenye gospel tumefanya na alikuwa Angel Magezi Jumapili iliyopita.
Ndio. Ndio.
Akasema brother, najua unafanya gospel, alafu nilikuwa nimetoka kwenye ibada pia.
Ndio.
Nilisali pale AGT hapo ile area D.
Sawa.
Na akaniambia bwana, nahitaji bwana tufanye hivyo. Nikasema yes, it is okay. Nikakupa conditions nini tutafanya.
Sawa sawa.
Waimbaji wengi unajua wamejificha sana masehemu ambayo hawezi kufika eh.
Kabisa kabisa.
Barikiwa sana. Sarah, hongera sana pia kwa hii support kubwa sana.
Amen. Amina.
Naomba tukufahamu majina yako kamili kwa mara ya kwanza leo upo kwenye Gospel Sunday. Unaitwa Sarah nani, mwenyeji wa wapi, lakini huduma yako ya uimbaji wa Injili umeanza mwaka gani na kwa muda gani sasa hivi kwenye huduma hii?
Naitwa Sarah Dominick, naishi Mkungu, ni hapa hapa Dodoma. Kwenye uimbaji wangu kuanzia nimeanza muda sio mwingi sana, ila nilianza kwenye kwaya. Nilikuwa napenda sana kuimba tangia zamani zamani kidogo. Nimeenda nikaja nikakutana na kikundi kimoja cha watu watatu.
Yes.
Tukaendaenda, lakini ilikuwa inaitwa Reformation Gospel Singers.
Mlijiitaje jina lenu? Mlikuwa wapi?
Tulikuwa maeneo ya Mkungu kule, Anglikana.
Sawa sawa. Kanisa gani?
Tumeenda basi nikaona Mungu bado ana sababu na mimi. Nikaanza kuimba mimi kama mimi. Ndio.
Kwa hiyo ni mwenyeji wa Dodoma?
Mwenyeji wa Dodoma, ni Mgogo.
Ni Mgogo. Okay.
Ndio.
Chimbuko ni wapi?
Chimbuko ni Nala.
Nala, eh? Okay, Nala ipi?
Nala na Nala Kibaoni.
Segu juu, Segu chini, Kibaoni. Ehe.
Jamaika pale.
Jamaika.
Ndio.
Sasa mimi Nala ni nyumbani unajua. Kwa hiyo ukiniambia hivyo lazima nikuulize Nala ipi?
Nala Kibaoni.
Sababu ukija Nala stand ya kwanza hiyo anaita Nala ya kwanza hiyo. Ukienda pale yes.
Pale ya pili Jamaika.
Ben Carson pale ndio maskani mimi.
Ukishuka pale. Sasa haya.
Mwenyeji wa.
Na kwa hiyo ndio maana nikamuuliza Nala ipi? Segu ya chini, Segu juu.
Sasa wenda tuko ndugu.
Bila shaka mpaka unaenda Lugala huko, sisi Mbalawala tuko nyumbani huko.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, hongera sana pia kwa huduma hiyo. Kwa nini ulitoka kwenye kundi ukao mwenyewe kama Sarah Dominick?
Asante. Nikaona bado Mungu ananihitaji zaidi.
Leo umeisha kuwa mwimbaji mmoja kati ya wanafanya kazi zao ziko YouTube zinafanya vizuri kweli kweli, zipo ma Instagram, Boomplay, sijui wapi na Tida na nyinginezo.
Ndio.
Unajua sisi nchini Tanzania hatujazipa platform hizi kubwa kinafasi kiasi hicho, lakini Nigeria wanatusu kuhusiana na hilo. Leo tunaona akina wengine waimbaji wakubwa sana wa gospel wanatoka Nigeria, tunapiga kwenye studio zetu huku Dodoma mpaka wapi, ni kwa sababu tu wameamua kuzitumia hizo platforms.
Ndio.
Sarah Dominick, leo kwenye social media ukoje?
Kwenye upande wa media hilo tayari tumeshaliona hilo kwamba saizi kila kitu kiko kwenye simu. Kwa hiyo tunapatikana pia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Ukiandika Sarah Dominick tayari unaona video kaweka mule, ziko nzuri kabisa. Kuna baadhi ya vipindi tumeweka mule, hata hapa tukimaliza kufanya hichi kipindi kitakuwa tayari kiko kwenye account ya YouTube.
Yes. I know. Kitakuwa uploaded pia.
Kwa hiyo angalia YouTube huko utakuta vitu vizuri sana ambavyo tumeweka huko, na tunataka Sarah Dominick, yeye Sarah ile yenye H mwisho,
Anatumia jina la Sarah Dominick, eh? Ile H mwisho. Alafu Dominic yenye C K.
sio ile ya, sio ya kigogo ile, ni ile ya Kiswahili.
Dominic. Ile yenyewe ya Kigogo ya Kisimba bwana.
Kwa hiyo ile sio ya Sala, hiyo, Sala.
Ila Sarah. Sarah Dominic.
Kwa hiyo ukiingia huko tayari unampata vizuri kabisa, na tunataka tuweke nguvu kwenye hiyo pia, lakini lengo hasa sio tu kutoboa, lengo hasa ni ujumbe uende, neno lifike kwa njia hiyo.
Kabisa. Sure. Kristo ahubiriwe.
Unajua ni unaweza ukapeleka kwenye TV, lakini mpaka mtu apate muda kukaa kwenye TV kidogo ni mchache. Kwa hiyo tunalenga watu wote kwenye TV wapate, na pia wa kwenye simu nao wapate, maana siku hizi ulimwengu uko kwenye simu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo huko nako tumejipanga kwa ajili ya hilo.
Sawa. Sarah, umeanza kumesema sio muda mrefu kihivi, lakini umetoka kwenye kwaya. Nini ambacho umejifunza ndani ya kuwa solo artist, lakini pia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania? Na unaonaje muziki wa Injili hapa nchini?
Na nimejifunza kuwa mwenyewe kama mwenyewe, nimejifunza unakuwa na uhuru. Yani kile kitu, yani unakuwa, yani ukihitaji ukianza kufanya mazoezi ni wewe mwenyewe, unajipangia muda. Lakini kwenye kwaya inakuwa ni vigumu.
Unajigawaje? Mama, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia uhudumie jamii nyingine ambayo inakutegemea.
Najuaje?
Ni kwa neema tu. Yote nafanya kwa sababu Mungu kanipa.
Tungo zako unazifanya muda gani? Na waimbaji baadhi wamesema kama Kristo Shusha asema mimi kwa kweli ni pastor, lakini haimaanishi kwamba nihubiri masaa yote kanisani, lakini ikifika saa 9 alasiri nimalize ibada, lazima nimtumikie mume wangu, lazima na familia yangu, alafu nipate muda usiku nimwambie Mungu nipe ujumbe kwa ajili ya wimbo unaokuja.
Tungo. Mimi nyimbo zangu nyingi sana zinakujaga kwenye ndoto.
Okay.
Mara nyingi ni yani Mungu ananileteaga kama maono.
Why? Waimbaji wengi mnasema kwenye ndoto, tunataka tuwaamini nyinyi ambao mnaota ama wale ambao wanasema kwamba tunaangalia maisha ambayo mnaishi alafu tunakuja kwa neema za Mungu utafanya.
Hapana, tuko tofauti tofauti jinsi Mungu alivyokutuma.
Yes. Nyie kwenye ndoto
Kwenye
mnatupa nini?
yani ile kwenye ndoto ambayo yani mafunuo yake sasa anakuletea sasa moja kwa moja.
Nini na nani anataka mfikishie ujumbe, si ndio? Kwa Kristo alijifundisha wazi wazi.
Ndio. Wazi wazi.
Unajua ndio maana amesema tukeshe nyakati zote. Hata Kristo alitupa tu mfano. Paulo kakuta kashalala na wengine wamesema tutengeneze vibanda vitatu, tumeona nabii amekuja kwa ajili yako, akasema hamkuomba pamoja na mimi. Kwa hiyo aliona tu matukio, lakini Kristo alikesha kwa ajili ya kumuondolea kile kikombe ambacho kilikuwa kinamwandaa mbele yake.
Ni kweli.
Sawa. Dodoma tuna waimbaji wengi kweli. Ushawahi ku socialize na waimbaji baadhi ukawafanya nao hata mazungumzo, kufanya collab na vitu kama hivyo? Nimeona hii rekodi yako ya Mkombozi umefanya na sijui ni Mr. Nani, lakini kuna kikongo pale kimehusika. Yes, inakuwaje kwa waimbaji wa Dodoma?
Wapo, tumeimba nao, wapo wengi tu. Tumeimba nao na nyimbo nyingi nyingi zitakuja niliyowashirikisha.
Okay.
Ndio, kwa hiyo ategemee mazuri kutoka kwangu.
Hizo ni behind the scenes sasa. Meneja nakusikia. Na nitamdai mimi pondo wa kwanza kumpigia simu, yaani kuliko wewe.
Kabisa kabisa.
Paul anasema kwamba kuna kazi nyingi ambazo zinakuja. Do you mean?
Ya, tuna kazi kweli nyingi ambazo zinakuja nzuri. Kwa mfano tuna introduce leo nyimbo mpya tumeimba na taifa mwingine Mkongo. Kwa hiyo leo tuta introduce hiyo nyimbo mpya, lakini pia tunatamani pia kufanya kazi na baadhi ya wasanii wengine ambao Mungu atakao tupa neema ya kukutana nao ili tuweze kufanya nao, na tuko kwenye mazungumzo nao.
Yes.
Kwa hiyo ikishakuwa tayari imekaa sawa kabisa, basi tutakuja kwenye media kubwa sana hapa Dodoma ya CFM hapa, alafu tutawaambia tuna kitu gani kipya.
Sawa.
Lakini nyimbo mpya zinakuja na album tuko karibu kuiachia kabisa.
Inakuja pia. Rekodi yako inaitwa Bure, ndio mpya ambayo tunataka kuisikiliza leo.
Ambayo ndio.
Kwa nini Bure?
Kwa sababu Mungu anagawa bure. Hawezi kukupa, yaani ingekuwa binadamu, sijui sisi maskini tungekuwa wapi.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni mwingi wa huruma, yaani anatoa bure. Kila kitu bure, maisha bure, fadhili bure, lakini nimesamehe bure.
Kama fadhila tulizozipata tumeulia, lakini tumepata kusamehe bure. Maana hata tungelipiza kisasi tusingepata hiyo faida.
Tusingepata. Ndio, kwa hiyo
Inawezekana hata ajira pia ambao labda unakuwepo hapa, inawezekana ulipata bure, ni neema ya Mungu
Yes. I know, I know.
neema.
imesababisha, na wengi wanaipambania, lakini wewe umepewa bure, uzima, pumzi na vitu kama hivyo.
Kabisa, bure. Na mara nyingi nimekuwa nikisema kuna watangazaji wapo nje wana kipaji kuliko hata mimi.
Ndio.
Yeah.
Mimi ni nani leo nimekaa kwenye hiki kiti, unajua mamilioni ya watu wanatusikiliza ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo ni bure kabisa,
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni bure ambayo imepatikana. Umemshirikisha nani?
Ni bure. Nimshirikisha mtumishi kutoka Kongo anaitwa Justini.
Justin.
Ndio.
Okay. Changamoto gani ambayo ulikutana nayo kama studio mpya kwa mara ya kwanza pia umekutana nayo?
Kuna vitu ambavyo nilivikosa ambavyo nilikuwa navipata kule studio mpya nyingine. Kuna changamoto zingine zipo.
Hebu panda hapo bwana.
Kwa hiyo yule aliyekuzoea anakuambia kwa uzuri.
Yes. Ulienda Mr. Paul? Au kwenda naye?
Hapana,
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi my brother ukuweza kumsaidia Sarah kwenye hiyo issue?
hii kitu Sara alinifanyia surprise kwa sababu
Kwa magoma hilo hapo.
tulienda sehemu, tulikuwa tuna ratiba ya kwenda sehemu, ilikuwa ni mwaliko kwenda kuimba sehemu, alafu akanipa clip wako studio, na ule mkongo wanafanya sasa kile kitu.
Yeah, for sure.
Niambia, this is nice, yani wamefanya kitu kizuri, ni kitu kizuri na nini, nikawa nimemwambia kwamba basi tuikamilishe, maana alikuwa amefanya nusu.
Yeah.
Surprise ya pili tena kwamba kitu kimefanyika chote tayari. Kaambia sasa tumeingia kwa ajili ya video.
I said.
Umefanya vizuri, maana nakagua hapa imeenda tofauti, naambia hapa kidogo, lakini surprise imeenda vizuri.
Ukiendelea tu kusupport yani issue ya sure.
Kafanya kitu kizuri sana na mimi nimependa alichokifanya. Kwa hiyo tuendelee.
Hongera sana Sarah Dominick, hongera sana Paulo, lakini pia wote ambao mmekuwa pamoja kwenye huduma ya Sarah Dominick, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Dodoma.
Asante.
Kazi kubwa unajua yuko hivyo. Mimi mwenyewe kuna vitu wanavifanya nawaza extra. Yaani kiasi kwamba hata nikimletea meneja wangu anasema hili jambo haliwezekani. Kwa sisi tulipo hapa, naambia bosi twende. Lakini tukienda tunali na ndivyo ambavyo inatakiwa kwenye kazi ya Bwana.
Mnalimaliza.
Unajua ukishakuwa umeaminika, umepewa nafasi, hebu fanya kitu uonekane nini ambacho unakifanya.
Kabisa kabisa.
Bwana, sisi ni mwisho kwenye Gospel Sunday ya CFM. Leo kwa mara ya kwanza nyinyi mmefika, lakini ndio tunaelekea mwisho si. Na mimi la kusema kwa ajili yetu sisi kama CFM, tukianza na Mr. Paul, alafu baadaye atakuja Sarah, lakini wametuambia tuseme mwisho ndio huu hapa.
Ndio.
Nini la kusema kuhusiana na huu mwisho wetu?
Jambo la kwanza, uzuri wake kwamba sisi tumefika hapa katika mwisho wenu. Maanake ukiwa wa mwisho, maanake utakuwa wa kwanza kwenye plani mpya kwamba tunaanza na hawa kwa sababu ni wa mwisho.
Kwanza
Kwa hiyo ile ladha ya wa mwisho inakuwa bado ipo kuliko wale waliopita katikati pale.
kabisa. Aha.
Lakini naamini kwamba huu mwisho sio wa kufunga studio, naamini hivyo. Yaani unajua tunatembea katika imani, naamini hivyo. Ila mwisho naamini kwamba ni programu mpya inafata ambayo itakuwa ni yani more than iliyopita huko.
Ndio mwanzo mwingine. The best zaidi.
Kwa hiyo inayokuja itakuwa ni nzuri zaidi, na mimi naamini kabisa kwamba tutapata ushirikiano uliokuwa mzuri zaidi kwa sisi wasanii ambao tunataka tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, na tutapewa nafasi kubwa zaidi na tutasapotiwa zaidi na media kubwa hii ya kwenu.
Sawa.
Kwa hiyo naamini hivyo kwamba sio mwisho wa kufungwa kwa studio, ila itakuwa ni mwisho wa matukio ya zamani, alafu matukio mapya sasa na plani mpya sasa, mnaenda mbali zaidi, naamini hivyo.
Amen. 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 Ubarikiwe sana.
Ni imani, lakini naamini hivyo
Maono yake Mr. Paul kasema hivi.
kabisa.
Si kama aliongea na chairman, mimi sijui maono yao kote.
Hapana, hapana.
Sarah Dominick.
Na mimi naenda naye sawa tu kama vile alivyosema. Kuna mwimbaji mmoja alisema lazima tufurahi nyumbani mwa Bwana, maana wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Amina.
Kwa hiyo hata kwenye gwaride anasema nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Nyuma geuka, wa mwisho kwa wa kwanza.
Kwa hiyo naamini tutakuwa hapa zaidi na zaidi.
Amen, barikiwe sana.
Amin.
Sawa, director baadaye tutazungumza naye aweze kutupatia mawasiliano. Tuanze na mawasiliano ya kwako Sarah Dominick. Tunakutaja kwa mawasiliano ya njia za simu kama unahitaji kuweza kupata huduma waimbaji wa nyimbo za Injili, unajua mnaalikwa kwenye mikutano, makanisani, ibada huko. Kama pia baba wa kiroho anakuruhusu.
Ni kweli.
Kumekuwa na changamoto baba wa kiroho nasikia waruhusu watu waondoke. Wanasema ataenda kumezwa huko. Kwa hiyo imewahi kukuta hiyo?
Hapana.
Ah, ipo baba hawezi kuacha kuruhusu.
Haipo. Haipo.
Mawasiliano yako?
0655 790 316.
Nirudie.
06 55 790 316.
YouTube.
Sarah Dominick hilo hilo wanaweza kanipata.
Sarah ya H mwisho.
Sarah yenye H, Dominic yenye C.
Alafu Dominic CK.
Okay. Ndio.
Instagram hivyo hivyo.
Ndio.
Umeona pale bwana. Okay. Kwenye YouTube pia channel yako ni Sarah Dominick ya Sarah Dominick. Utaona video zake zipo nyingi kweli hapo. Ukitembea kwenye YouTube channel yake, sisi ni miongoni mwa watu ambao tayari tumesha subscribe mapema kweli kweli, CFM Tanzania.
Shukrani.
Na Baba Chibote pia utaona tayari tumesha subscribe, utaona video zake hapo zinapatikana na utaendelea kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Sarah Dominick. Kuna video zake nyingi nzuri kweli kweli, ni mrembo haswa. Ukikutana naye pale utaweza kuvutika naye na uweze kumsupport pia kwa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Lakini ni mama wa watoto watatu na mama mwaminifu wa mume mmoja, amefunga ndoa jamani.
Kabisa.
Kwa hiyo mawasiliano hayo ni kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Amina.
Mimi nishakuambia na Dodoma na kanda ya kati, lakini pia ulimwenguni kote kwa ujumla tunasikia kupitia cfm.co.tz.
Waendelee kunifuatilia na kunisapoti.
Haleluya.
Amina.
Paul, neno la mwisho la kuambia wasikilizaji?
Neno la mwisho la kuambia wasikilizaji ni jambo moja. Kwenye huu ulimwengu tunapita, tunakumbushana sasa kwamba tuko hapa kuleta wimbo kwa ajili ya kuwakumbusha watu kwamba yuko Mungu. Kwa hiyo hichi kitu ambacho nataka niwaache nacho kwamba waendelee kuzisikiliza nyimbo za Injili za Sarah akiwahubiria kwa njia ya uimbaji.
Waendelee kumsupport, na support yao iwe ni kuipeleka injili ifike mbali, sio umaarufu, sio nini, injili yake anayoimba ifike mbali, watu wengine waponywe kupitia uimbaji wake, wakamjue Mungu kupitia uimbaji wake.
Ifike mbali. Yaani wanabarikiwa. Haleluya.
Kwa hiyo wanapomsupport wao, aidha kwa fedha, aidha kwa kuangalia YouTube channel yake, aidha kwa kumtangaza tu kwamba ingia huko kwenye YouTube channel, tayari manake umeipeleka injili ifike sehemu ambayo inatakiwa ifike.
Kwa mawazo. Linki zinasambazwa kwenye magrupu yetu. Amen.
Kuna mwingine anaweza akawa anapitia kitu kigumu sana, akakutana na injili ile ya uimbaji ikatengeneza kitu na akakaa sawa kabisa.
Na ikamponya. Tembelea YouTube channel yetu CFM Tanzania, lakini pia unaweza kutembelea kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter CFM Tanzania, lakini tembelea pia kwenye website yangu pia babachibwetele.co.tz, ama ukatembelea pia kupitia Baba Chibwetele kwenye Instagram, lakini pia Facebook pamoja na Twitter Samuel Andrew mwananchi wa kawaida Baba Chibwetele, utaweza kuiona hiyo, na Sarah Dominick utaona pia, bila kusahau Paulo naye pia unaweza kumuona huko kwa uzuri zaidi hii interview ambayo imeenda hapa. Sisi kazi tumeshaipokea. Hii hapa tunaenda kuitambulisha. Mungu abariki sana. Tusikize rekodi inaitwa Bure na itakuwa ya mwisho kuweza kusikiza leo kwenye Gospel Sunday.
Bwana wangu umenitoa matatizoni, maadui zangu walitaka nizame shimoni. Oh Bwana wangu umenitoa matatizoni, maadui zangu walitaka nizame shimoni. Hukuniacha Bwana, ukanijaza afya. Hukuniacha Bwana, oh, ukanijaza afya. Umenipa bure, umenibariki bure, kwako bure, nina afya bure.
CFM.